Leo nawaletea msitu wa Nyumbanitu, msitu wenye maajabu makubwa ikiwemo uwepo wa kuku weusi wenye midomo miekundu, rupia nyingi zisizoibika, mapango yenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 100, ng'ombe na kondoo weusi. Wanyama hawa huonekana kwa msimu tu, hasa wakati wa masika na mavuno. Cha ajabu ni kwamba wanyama hawa hawafugwi, hawaliwi na hakuna anayeweza kuwaiba. Kama ambavyo binadamu tulivyojawa na tamaa, kuna watu walijaribu kuziiba hizo rupia, lakini kimaajabu wakajikuta wakishindwa kutoka ndani ya msitu hadi pale wenyeji walipoamua kuwanusuru. Miti na mimea mingine yote iliyoko ndani ya msitu huo imedumu kwa karne nyingi, huku watafiti wa ndani na nje ya nchi wakihangaika kufanya tafiti mbalimbali, hasa kujifunza aina za mimea. Kuna mapango makubwa ambayo watu zaidi ya 100 wanaweza kuishi ndani, huku simulizi zikieleza kwamba mapango hayo yalitumika wakati wa vita. Wahenga walisema tembea uone. Basi kwa kuwa mimi ni muhenga wa kidijitali, subscribe chaneli hii ili upate uhondo wa simulizi ya maajabu ya msitu wa Nyumbanitu. Msitu wa Nyumbanitu upo katika kijiji cha Mlevela, wilaya Wanging'ombe, huko mkoani Njombe. Neno msitu wa Nyumbanitu maana yake ni msitu wa nyumba nyeusi. Msitu huu ni wa kimila unaobeba historia kubwa ya kabila la Wabena. Ilikuwa mapema sana asubuhi, niliwasili kwa mwenyeji wangu kijijini Mlevela. Huyu ndiye aliyekuwa tour guide wangu. Kumbuka, msitu huu hauingiliki hovyo hovyo, ni lazima upokelewe na mwenyeji. Huyu mwenyeji alinishangaza sana. Aliniambia, kijana, karibu sana, nimeshajua shida yako, unataka kujifunza kuhusu msitu wa Nyumbanitu. Hapo nikabaki mdomo wazi. Yeye akawa akicheka, kisha akaniambia nisubiri kwanza nusu saa, nahisi kuna wageni wengine wanakuja leo. Nikiwa bado nasubiria, basi mzee mmoja akapita akiwa amebeba galon. Akaniambia, bemdimave wenimile utulasi twalukela, yaani ewe kijana, onja kidogo huu ulanzi wa asubuhi. Nilipigwa na butwa, lakini sikujua lugha ya Kibena. Basi nikamjibu kwa kumwambia sinywi, asante. Baada ya nusu saa waliingia watu kama 30, wakiwemo waandishi wa habari na watafiti, nao walitaka kujionea maajabu ya msitu huu. Basi yule mwenyeji wangu, si umeona kijana, nilikwambia kuwa leo kuna wageni watakuja. Si punde safari ya kuelekea msituni ikaanza. Nilijiandaa kimwili na kiakili na kuanza safari hii. Tulipofika tukaelezwa taratibu za kuingia kwenye msitu huo, ikiwa ni pamoja na kutambaa kwenda kinyume nyume wakati wa kuingia na sehemu nyingine kusubiri maneno fulani yatamkwe ili kupata ruhusa ya kuingia. Maelezo mengine yalikuwa ni kwamba mwanamke akiwa katika hedhi haruhusiwi kuingia, ni mwiko, na ukiwa ukidanganya kufanya hivyo, basi maisha yako yote utabaki hivyo, yaani ukitokwa na hedhi milele. Basi tukaanza kuingia, mwenyeji akapiga hodi. Hodi, hodi, hodi. Avagenzi ava vanuhile vihandwaza wifunza hodi mwamfute hodi vakiswaga tuisuka mwanuhule avagenzi ava, anasema Julius ambaye ni kiongozi wa msafara, akimaanisha kuwa anaomba ridhaa ya kuingia msituni na wageni. Ifahamike kwamba unaendeshwa na koo kubwa za akina Kiswaga Fute. Baada ya kutamkwa maneno hayo na kusubiri kwa dakika moja, tuliambiwa tumeruhusiwa kuingia msituni. Tuliingia kwa kupitia mlango mdogo ulio pembezoni barabara ya Njombe mjini kuelekea makao makuu ya wilaya ya Wanging'ombe. Tuliwasili eneo la kwanza lililoitwa Sebuleni.
Hapa mahali ni pasafi sana. Pana vifaa vya kijadi ikiwemo vibuyu na vitu vingine. Tukiwa hapo, kiongozi wa msafara alizungumza kwa sauti kubwa akitaka wale waliovaa viatu, vilemba au kofia wavue, pamoja na hali ya hewa kuwa baridi kali, lakini hakuna aliyeacha kutii masharti hayo. Nyosheni mstari mmoja, hakuna mtu kupita pembeni na huruhusiwi kuingia ukiwa umevaa viatu, kofia wala kilemba. Kila mmoja aliinama ili kuvua viatu, tayari kuendelea na safari ya kuingia msituni. Binafsi nilivaa boshori kwa ajili ya kujikinga na baridi ya mwezi Juni. Nilitii sharti, na wakati huo wote hakuna aliyekuwa akizungumza neno zaidi ya mwongoza njia. Hata hivyo, nje ya msitu tuliwacha wadada wawili walioshindwa kuingia baada ya kuambiwa hawawezi kuruhusiwa. Tukiendelea kutembea kwa mstari na uoga wa hali ya juu, ghafla tulifika eneo ambalo ardhi inanesanesa, ni laini mithili ya uwepo wa majimaji chini yake. Basi pale nikazidi kutetemeka, kwani tuliambiwa msitu huu una mapango, hivyo nilihofia labda ile ardhi ingenesa na kufanya nitumbukie kwenye pango. Tukiendelea na safari, Alex, yaani kiongozi wa msafara, anasema watu wengi huingia katika msitu huu kwa nia mbaya, japo wengine huingia kwa nia njema. Kama unataka kujifunza, kufanya utalii, kufanya utafiti na wenyeji, kama sisi huingia kuabudu, yaani kufanya matambiko na kuchuma dawa. Alex anaongeza, kila jani analoshika katika msitu huu ni dawa ya ugonjwa fulani. Si punde tukawasili katikati ya msitu. Hapa ndipo wenyeji hufanya matambiko na shughuli zao zote. Hapa mahali panatisha kweli kweli. Nilinyoa loo kati, ila ghafla nilianza kuhisi nywele zinasimama. Sikuweza kuhimili kushika kamera yangu, kwani nilikuwa nikitetemeka tu. Ni baridi, ila kwa mbali nilianza kuhisi kijasho kinanitoka. Kando yetu kuna mti wa asili mkubwa umefungwa vitambaa vyeusi, hata kile kifaa kama kibuyu cha kuchotea maji na chenyewe imeshikizwa hapo. Kitu chenye manyoya marefu yaliyochanua yenye rangi nyeusi mithili ya mkia wa farasi. Pia ule mti umezungukwa na kigoda. Pale Bwana Alex alianza kutupa historia ya msitu na mikasa kadhaa iliyowahi kutokea wakati watu wasio na nia njema walipojaribu kuingia katika msitu ule. Lakini kabla hajaanza kutupa historia hiyo, ghafla ghafla jani pana na refu likaanguka katikati yetu. Kila mtu alitahamaki, watu ilibaki kidogo tu waanze kukimbia. Binafsi miguu ilikufa ganzi, nikasemea liwalo na liwe. Pia moyo ukasema, unakimbilia wapi usipopajua? Je, nikitumbukia kwenye pango? Alex anasema, jamani, mko mahali salama, nyinyi tulieni tu. Mtwa wetu muungu wa mizimu wao alishakubali na kubariki ujio wenu. Alex anasema historia ya msitu huu inaanza pale Chifu Mkongwa aliposoma tabia za watoto wake, kisha akawakabidhi majukumu. Mtoto wa kwanza aliitwa Fute, alipewa jembe kama ishara ya kuwa mkulima hodari, akitaka kuhakikisha anasimamia shughuli za kilimo ili kuepuka janga la njaa. Mtoto wa pili aliyeitwa Mkongwa alikabidhiwa mkuki kama ishara ya kupewa ruhusa ya kupambana na maadui, huku akipewa kazi ya utawala. Mtoto wa mwisho alikabidhiwa ungo kwa maana ya kuwa mganga wa jadi. Huyu ndiye aliyepewa jukumu la kufanya matambiko na kuongoza vikao vyote vya kimila. Mtoto huyo ndiye aliyepewa kazi ya kuulinda na kuutunza msitu huo. Zana zote walizokabidhiwa watoto hao zimehifadhiwa ndani ya msitu huo hadi leo na ndizo zinazotumika kuoneshwa kwa wageni.
Zoezi la kurithishana utunzaji wa msitu limeendelea mpaka leo hii, ambako familia ya Julius Msigwa ina jukumu hilo. Sasa tuangalie matukio ya kutisha ndani ya msitu huo. Kwanza, msitu uliota tena asubuhi. Mwaka 1940 eneo hili la Nyumbanitu lilikuwa likimilikiwa na Chifu Mbeyela ambaye alikuja kuliuza eneo hili kwa wazungu waliotaka kulima chai. Ni wazungu waliokuwa wanamiliki kampuni iliyoitwa Tanganyika Wato Company. Baada ya kununua eneo hili, Chifu Mbeyela aliwapa sharti la kutunza eneo hili dogo la Nyumbanitu ambalo lilikuwa ndani ya eneo kubwa zaidi lililonunuliwa na wazungu. Wazungu hawa walikubali, lakini baadaye wakakiuka sharti kwa kukata miti yote ya eneo hili ili wafanye shughuli zao za mazao. Asubuhi ya siku ya pili, baada ya kukata miti yote ya eneo hili, walikuta pako vile vile, kana kwamba zoezi la siku iliyopita lilikuwa ni ndoto tu. Miti yote ilirudi kama ilivyokatwa awali. Sasa mvua zikaja zikakata na wazungu wakasalimu amri. Wazungu walivyoona hivyo, wakachukua uamuzi wa kuchoma moto eneo hilo la Nyumbanitu. Zoezi lilifanikiwa. Masika ilipofika, hakuna mvua iliyonyesha mpaka kiangazi kilipokaribia. Wazee wa kijiji wakaamua kuwafuata wazungu ili kuambia chanzo cha ukame wa mwaka huo. Suluhisho la ukame huo ilikuwa ni wazungu kukabidhi kaniki, kuku mweusi na ng'ombe mweusi ili wasamehewe kosa lao. Wazungu wakakabidhi vitu hivyo na tambiko likafanyika. Muda mfupi tu baada ya tambiko, mawingu yakasogea na mvua kubwa ikaanza kunyesha. Hapo ndipo eneo hilo likaendelea kuheshimika zaidi. Sasa kuna walokole walioonja joto la jiwe ndani ya msitu huo. Mwaka 1993 waumini fulani wa makanisa ya Kikristo walienda Nyumbanitu ili wafanye maombi ya kuvunja nguvu zote za giza na eneo hilo bila kufuata taratibu za kimila, kwani imani chanzo cha mikosi na matatizo ya watu wa eneo hilo ni uwepo wa Nyumbanitu. Baada ya maombi ya siku nzima, waumini hao walishindwa kutoka ndani ya msitu huo. Badala yake wakaanza kupiga kelele kuomba msaada. Wakiwa ndani ya msitu walipotea njia ya kutokea nje. Wasamaria wema wakaenda kutoa taarifa kwa wazee ili walokole hao wanusurike na madhira hayo. Zoezi la maombi ya walokole lilisababisha kukosolewa kwa mvua kipindi cha masika baada ya mizimu ya mahali hapo kuchukia. Ili kurudisha mvua, waumini wote waliohusika na maombi hayo ili waombe msamaha kwa mizimu kwa kuleta kaniki, kuku mweusi na ng'ombe mweusi na sarafu ambazo waliiba mahali hapo. Waumini hao walitii agizo hilo la wazee na zoezi la kuomba msamaha kwa njia ya tambiko likafanyika. Haukupita muda mrefu, mvua kubwa ikaanza kunyesha kama ishara ya kusamehewa makosa yao. Sasa tuangalie mwizi wa kuku weusi wasiofugwa wala kuliwa. Kuku mweusi, kama nilivyoeleza awali, kwenye msitu huu kuna kuku wa ajabu sana. Julius anasema hakuna anayejua kuku wanaoishi kwenye msitu huu waliingiaje. Anasema kuku hao huonekana zaidi wakati wa mavuno, yaani kiangazi, na inapofika msimu wa mvua ni nadra sana kukutana nao. Wananchi wa kijiji cha Mlevela hata wakiona kuku wa Nyumbanitu akitokea wameingia kijijini, hakuna anayewakamata kwa kuwaogopa. Hivyo Julius anasema kuna mtu mmoja anayejishughulisha na biashara ya kuku aliamua kuwakamata kuku hao alipowaona wakila wadudu kando ya barabara karibu na msitu huo. Alikuwa anataka kuwauza. Yule jamaa aliwachanganya na kuku wengine Na kwenda nao hadi mjini kwa ajili ya kuwauza. Alipofika, kuku wake wengine wote aliwauza, lakini huyu hakuuzika. Kila mtu alikataa kumchukua. Kila mteja anapomtazama kuku huyu alimuuliza muuzaji huyo, unauza nini? Maana umechanganya na kuku, ila mbona hakieleweki? Anasema ilipofika jioni alianza safari ya kurejea kijijini, lakini ilikuwa ni vigumu kusukuma baskeli iliyokuwa na kuku huyo kutokana na uzito wake. Kilichomshangaza kwamba kuku yule si wa kawaida kutokana na baskeli kuwa nzito zaidi. Alipata tabu sana kuisukuma. Aliisukuma kwa shida hadi ilipofika karibu na msitu wa Nyumbanitu, baskeli ilianguka, tenga likavunjika na kuku akakimbilia msituni. Anasema mfanyabiashara huyo alianza kupiga kelele kuomba msaada kwa kuwa wakati huo wote alihisi kubeba mzigo mzito. Watunzaji wa msitu walipofika walimtaka aombe msamaha kwa kitendo chake cha wizi alichotaka kukifanya, vinginevyo angedhurika. Japo sikubahatika kukutana na mfanyabiashara huyo, mkazi wa kijiji cha Mlevela, Lucas Mkongwa, anasema wakibaini kuwa mnyama yoyote anatokea kuna msitu wa Nyumbanitu huwa hawahangaiki naye. Julius anasimulia mkasa mwingine unamhusu dereva wa gari aliyegonga kuku wakati akivuka barabara. Yule dereva alipogonga aliendelea na safari, lakini mbele kidogo gari yake ikapata shida. Wenyeji wakamshauri arejee msituni kuomba radhi, ila alikaidi. Kila akijaribu kwenda mbele gari haikwenda, ila alipojaribu kurudi reverse gari ilienda. Hapo hakuwa na namna, akaamua kuwafata wenyeji na kuwaomba msamaha, na alipofanya hivyo safari yake iliendelea. Kuku wa msitu huo ni wapole na wenye mdomo mwekundu ambao wakitoka nje ya msitu mtu anaweza kudhani ni wa kufugwa. Kikubwa ni kwamba kuku hao hawaliwi kama ilivyo kwa kuku wa kawaida. Wanyama kama ng'ombe, mbuzi na kondoo wanaoingia kwenye msitu huo huwa na rangi nyeusi. Upo msimu ambao ng'ombe wa ajabu huonekana kwenye msitu huu. Wengi hawajabahatika kuona ng'ombe hao ambao hujichunga wenyewe, lakini huja kwenye msitu wetu kwa nadra, na ikitokea hivyo lazima kuna jambo kubwa, anasema Julius tukiwa katikati ya msitu. Hata hivyo, anaeleza kuwa miaka ya zamani makundi ya ng'ombe weusi walikuwa wakiingia kwenye msitu huu mara kwa mara, lakini hali sasa imebadilika. Watafiti nao hawakai mbali na maajabu. Kuna mtafiti anaitwa Msemwa, yeye alichimba sana historia ya msitu huu. Tafiti zinaonyesha msitu huu ulikuwepo tangu miaka 300 iliyopita. Vipande vya vyungu vilivyopatikana katika eneo la ibada la msitu huu vina urembo na maumbo ya kuonesha vilitengenezwa karne ya 15. Asante, endelea kusubscribe, kulike, komenti na share. Mimi ni Davista Mata, Mr Facts.